Mapinduzi ya kwanza ya viwanda yalianza karne ya 18 hasa nchini Uingereza. Yalihusisha mabadiliko makubwa katika uzalishaji wa bidhaa, kutumia mashine badala ya mikono. Uvumbuzi wa mashine ya mvuke ulisaidia kukuza viwanda vya nguo na madini. Hii ilileta ukuaji wa miji na kuongezeka kwa ajira katika viwanda, ingawa pia ilisababisha changamoto kama vile uhaba wa ajira kwa wafanyakazi wa mikono na uharibifu wa mazingira. Mapinduzi ya pili ya viwanda yalitokea mwishoni mwa karne ya 19 na mwanzoni mwa karne ya 20. Katika kipindi hichi, umeme na mfumo wa uzalishaji wa mfululizo ulianza kuwa maarufu. Viwanda vikubwa vikaanzishwa na bidhaa kama magari na vifaa vya nyumbani vilianza kuzalishwa kwa wingi. Hii iliongeza ufanisi wa uzalishaji na kuleta bidhaa nafuu kwa watu wengi. Mapinduzi ya tatu ya viwanda yalitokea mwishoni mwa karne ya 20 yakiwa na mkusanyiko wa teknolojia ya kidijitali, kompyuta na automatiki. Hii ilibadilisha sekta mbalimbali ikiwemo elimu, mawasiliano na uzalishaji. Sasa tunashuhudia mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo inahusisha teknolojia kama akili bandia, yaani artificial intelligence, roboti na mtandao wa vitu, yaani IoT. Teknolojia hizi zinabadilisha sekta za kazi na kuleta fursa mpya za kimaendeleo. Mapinduzi ya viwanda yamekuwa na athari kubwa kwa jamii na uchumi wa dunia. Kila mapinduzi yameleta fursa na changamoto. Leo tunapaswa kujiandaa kwa mabadiliko ya kasi ya teknolojia na kuhakikisha kuwa tunatumia fursa hizi na kwa manufaa ya watu wote.